KUET ni kundi la walimu wa chekechea, Kwale Unemployed ECDE Teachers. Hawa ni walimu ambao wamekuja pamoja na wana malengo. Malengo yao likiwa la kwanza kabisa ni kuja pamoja ili wakija pamoja watakuwa mawazo yao pia ni mamoja. Kwa hivyo walimu wa chekechea katika society labda tuseme ni walimu ambao wamewekwa chini. Kwa hivyo tunawaleta ili tufanye empowering, alafu tulete ile confidence kwa walimu. Ni mengi sana malengo ya KUET, na hivyo basi kabla sijaendelea sana tamkaribisha Vice Chair aongelee tu kuhusu ni kwa nini hii KUET ilikuwa formed na inaangazia watoto wapi ama watoto aina gani, ni watoto wa miaka mingapi hadi miaka mingapi, na KUET yenyewe inapatikana wapi? Karibu madam.
Kama alivyosema Mr. Chairman, KUET tuna malengo mengi na tumesema ni walimu wa ECD. Kwa hivyo sisi kimalengo yetu tunaangalia sana ule mtoto mdogo. Tunaamini kuwa hata wale ambao wamekuwa marais, wamekuwa na vyeo tofauti tofauti, wameanza kuanzia pale chini. Sasa sisi tukafikiria hatuwezi kuanza kusaidia watoto wa kama grade 1, 2, 3, still bado ni ECD, lakini kabla wafike grade 1 kuna huku chini walikoanza. Tunaamini kuwa foundation is the best. You have to invest in early years. Na early years sana tunaanza huku kwenye PP1, PP2. Wakiwa watoto ni wazuri, kule juu watakuwa wazuri. Sasa sisi kama KUET hatuwezi mtu mmoja peke yake aweze kukaa aje na mawazo peke yake. Tuna malengo mengi. Kwanza kusaidia yule mtoto mdogo. Tutamsaidia vipi yule mtoto? Kwanza tuna identify children living under difficult circumstances. Huko kuna watoto wengi vijijini ambao wapo umri umefika kwenda shule lakini hawaendi. Matatizo hayo tukishayajua mwanzo tuweze kujua tutawasaidia vipi. Sisi kama KUET tumejua kuwa kuna matatizo. Kwanza, kuna watoto ambao wamefikia umri wa kwenda shule lakini wazazi wanasumbuliwa na school fees. Kuna watoto ambao wamefika umri wa kwenda shule lakini watoto hao wana special need, mzazi anaficha mtoto wake. Sasa sisi kama KUET tutaingia kule vijijini tuweze kuwatambua, tukae na wazazi. Kama mtoto ni wa kumsaidia, pengine kumnunulia vitabu, penseli, raba, tutashirikiana na yule mzazi tuweze kumsaidia yule mtoto aweze kwenda shule, aweze kuungana na watoto wenzake. Kama kuna matatizo pengine ya chakula, kuna wengine hawaendi shule kwa sababu labda pengine pale nyumbani kuna matatizo ya chakula, tuweza kusaidia na feeding program. Tukaenda kwenye zile ECD ambazo ziko karibu na yule mtoto, tukaweka kama feeding program. Mara nyingi zinaanzwa lakini zinapotelea katikati, wazazi hawalipi, wanasema serikali itafanya. Sisi kama KUET tunaweza kutumia mfuko wetu tukalipa mpishi, watoto wakiwa hawezi kosa sababu ya kwa nini wasiende shule, wakienda pale shule wanapata chakula, wanasoma. Sasa kama KUET tunalenga kabisa kusaidia wale watoto wa chini kabisa, tujue tutamsaidia vipi naye mbeleni aje awe pengine rais, mbunge, na sisi kama KUET tutafurahia tumesaidia nini katika jamii.
Asante sana mwalimu. Sasa tutamkaribisha mwalimu aongelee kuhusu ni mikakati gani ambayo saa hii tumeweka kuwaleta walimu pamoja ili wapate masomo ambayo watawapa wale watoto kule mashule, kwa sababu walimu wengi wa chekechea huwa kuna maneno ambayo huwa yanasemwa ambayo si ukweli, lakini leo yatajulikana kwamba eti walimu wa chekechea ni wale wa chini, hawawezi kufundisha watoto, wao wakienda labda wanajificha chini chini kule. Hivyo mwalimu hapa ataongelea hilo swala na naona leo watu watalijua vizuri. Karibu.
Asante sana mwenyekiti. Kwa majina naitwa Bwana Mohamed Salim Ng'anzi. Mimi ni kama mwanachama wa KUET, na malengo yetu kwamba tulikuja na hiki kikundi ni kwamba tuweze kuelimishana kama walimu wa chekechea, kwa sababu kuna ile hali ya kwamba Mwalimu wa chekechea anajiona kwamba yeye hana thamani katika jamii. Na yale malengo yetu ambayo kwamba tunayo kwamba wakati tutakapo kwamba tumejielimisha kwamba tuna elimu ya kutosha, tutaweza kujua kwamba ni jinsi gani tutaweza kumhandle yule mtoto mdogo ambaye kwamba yuko pale chini. Kisha kama alivyosema mwenzangu ni kwamba kunayo malengo ambayo kwamba tunayo ambayo kwamba tunataka kuyafanya. Lengo la kwanza ni kwamba tutakuwa tunaenda kutembelea kila shule ambayo kwamba iko karibu na eneo la Kwale, kwa sababu KUET ina operate Kwale nzima. Leo tuko labda maeneo haya Kombani, lakini tutakwenda sehemu nyingine nyinginezo, na lengo letu ni kwamba tunataka kumkuza yule mtoto mdogo ambaye kwamba labda hana uwezo wa kwenda shuleni. Tutamsaidia na vile vitu vidogo vidogo ambavyo kwamba tunavyo, ili aweze kupata elimu yake na labda baadaye aje asaidie jamii pale. Kwa hayo mengi na machache, labda regeshe usukani kwa mwenyekiti.
Lingine ambalo tutazungumzia ni ajira. Tumeleta walimu wa chekechea pamoja ili tuweze kupata njia za kupata ajira. Kwa mfano, walimu wa chekechea huwa wanasoma, wakitoka kule shule wanaweza kuja kuwa mayaya huku kwa sababu ya malipo ya shule za kibinafsi. Hivyo basi tuliwaleta walimu pamoja ili pia tutafute opportunities za kuwa walimu waende wakafanye kazi. Kwa hivyo katika swala hilo la kuwa ni vipi ambavyo tutafanya mpaka tuje na njia ya kuwa tupate kazi. Nitamkaribisha madamu hapa ataongea kuhusu hii KUET ina lengo kubwa moja kwamba baada ya muda fulani tuwe tutapata ECDE center ambayo ni smart, ambayo tutaweza kuwaleta walimu wengi pamoja na waweze kupata ajira. Karibu.
Kwa majina naitwa Maria Mswale. Mimi nitaongelea kuhusu jinsi gani ya walimu wa ECD watakavyopata ajira. KUET tuliunga chama cha KUET ili kusaidiana sisi walimu. Kwa mfano, tuweza kuja pamoja kama mfano kwa meeting, tukaongea kuhusu ajenda zetu, na hapo hapo tukapata kuwa pengine kuna mtu amesikia kuwa mahali kuna nafasi ya mwalimu yatakikana. Sasa sisi si walimu ndo wanatokezea pale pale, mwalimu anapata ajira. Sasa ikienda hivyo mpaka pale walimu wote wetu wa ECD wakishapata ajira, ndo tutakaa pamoja na kufungua institution yetu. Na hii institution itasaidia pia wale watoto ambao wanateseka, watu wa mtaani kama mayatima, tutaweza kuwasaidia kwa njia hii. Ndio maana tukaunga chama cha KUET.
Mojawapo ya objective zetu ni kwamba tuna develop mwalimu awe professional. Kwa hivyo KUET tutafanya mikutano ya kuwa tunakuja tunawaleta walimu pamoja ili wapatiwe yale mafunzo. Nataka kumleta madamu hapa aongelee ni vipi tutapata wale ambao wanaweza kuja kutufunza kama field officers, ECDE. Unaona watu kama hawa tunaweza kuwaita vipi kwenye KUET? Yeye madam ataelezea hilo, na kutoka hapa tutajua tutapata njia ya kuwa tunaweza kuwapata watu kama hawa. Madam, karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Mwanajuma. Katika kundi letu tunakutana in every meeting, we share ideas za hizo professions. Katika kila mwalimu tunaelimishana, tunajua ni jinsi gani tunatakana tuwafundishe wanafunzi, na pia tuna invite au professionals wanakuja kutufundisha, tunapata mawazo kutoka kwao, tunapata elimu, tunajijenga. Asante.
KUET ni kundi ambalo limeleta walimu ambao hawajaajiriwa pamoja. Hivyo basi hata tunawaambia wale ambao wana shule zao kule nje, wale directors, kwamba KUET ni kundi ambalo limeleta walimu ambao wameenda shule wakasoma. We have Professional and experienced teachers here. Kwa hivyo hata madirectors kama wanataka walimu wanaweza kututafuta na wakatupata na wakapata walimu ambao watawafunza watoto wao vizuri sana. Kwa hii leo tulikuwa tuko hapa ni Ingamali Academy. Tulikuwa na meeting ambayo hii tulikuwa tuna kick off activity ya kuwasaidia watoto kule nje. Hivyo basi mbeleni kama mwezi ujao pia tutakuwa na hiyo activity ambayo ni shule, tutawaambia baadaye.